Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Gazeti ya Habari Leo limeandika serikali kukopesha wamachinga bilioni 18. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Bei ya korosho yawapa mzuka wakulima. Benki ya ushirika kuvifikia vyama 6,000 wanachama milioni 8. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Fursa mikopo ya kilimo zaongezeka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Madaraka viongozi wa mitaa kukoma kesho. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Gachagua augua ghafla, uamuzi bado. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Sinza kupangwa upya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Sidoyeka ajibu tuhuma kumbeba mtumishi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ukurasa wa 2 wa gazeti hili ukiandika Majaliwa Tanzania inajiandaa kurusha satellite, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea zawadi ya mfano wa satellite ikiwa ni ishara ya mwanzo wa safari ya utekelezaji wa programu ya miaka 5 ya masuala ya anga za juu ijulikanayo kama kutoka mlima Kilimanjaro kileleni mwa Afrika hadi anga za juu. Kutoka kwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Habari Jerry Silaa, Dar es Salaam jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mivutano ya kodi kufikia mwisho, kilio cha wafanyabiashara kudai kubambikiwa kodi, kukadiriwa kodi kubwa na akaunti zao kushikiliwa chasikika. TRA yatangaza kuanza mfumo mpya wa kuongeza uwazi ukusanyaji kodi sahihi, wadau wapewa matumaini. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Yusuf Mwenda, kamishna wa TRA, akisema kwa kweli kupitia mfumo huu utaweza kufikia taarifa zako, kujua kiasi gani unalipa, kiasi gani hakijalipwa, na kama rekodi haziko sahihi utaweza pia kujua kupitia mfumo huo na kuwasilisha malalamiko yako, na watu wetu watashughulikia suala hilo mara moja. Kilio cha kufungiwa fedha kutolewa katika akaunti za wafanyabiashara wenye changamoto za kikodi kupatiwa tiba. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yakabidhi hati kanisa Katoliki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Machinga kupata vitambulisho vipya mikopo benki nje nje. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika tulifikia makubaliano na benki ya NMB kuhusu usimamizi wa fedha hizi. Wafanyabiashara wenye vitambulisho wataweza kuvitumia kama dhamana ya kupata mikopo benki. Huyu ni Dorothy Gwajima. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Gachagua basi tena. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Licha ya kuugua ghafla na mawakili wake kufanya kila juhudi ama kuzuia au kuchelewesha uamuzi, mambo yalizidi kwenda mrama kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua baada ya bunge la Seneti nchini Kenya kukataa hoja ya kuahirishwa suala hilo hadi kesho Jumamosi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Bashe, malipo ya korosho yapitie benki ya ushirika. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameagiza msajili wa vyama vya ushirika kuhakikisha malipo ya korosho yapitie kwenye benki ya ushirika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6.
Sababu uandikishaji kusuasua, kampeni za hamasa kila kona. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 gazeti hili. Gazeti hili likiandika Dar es Salaam mikoani zikiwa zimebaki siku mbili kabla ya dirisha la uandikishaji wa daftari la wakazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa kufungwa, inaelezwa mwitikio wa wananchi kushiriki mchakato huo mdogo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali kutumia bilioni 600 kwenye miradi Kigoma ni itakayoboresha huduma za usafirishaji kwa njia ya maji, kujengwa meli mpya za kisasa za abiria pamoja na mizigo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kijaji, tunakuja na mfumo mpya kufuatilia shughuli za mazingira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Rais Dr. Samia mgeni rasmi jubilei ya miaka 50 ya AICT. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tanzania IMF zafanya kikao cha kuhitimisha tathmini. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yapongeza SUA uanzishaji wa programu. Habari katika ukurasa wa 5. Wananchi wazuia gari la zimamoto wachoma moto nyumba ya mtuhumiwa. Habari katika ukurasa wa 9. Gazeti hili limeandika vita Ukraine, ni nchi gani zinazoipa Urusi silaha? Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Rais Samia alivyorejesha furaha kwa wanaigunga maboresho hospitali. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, huku akituhumiwa uonevu kamishna Awadhi, hatubebi chama wanasiasa wa mjibu uhalisia una shida. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wachoma nyumba wazuia zimamoto nyumbani kwa mtuhumiwa wa mauaji, ni bosi dhidi ya dereva bodaboda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mkulima washtaki vigogo tuhuma kushusha bei ya pamba. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Teknolojia mpya TRA kuepusha maumivu ya walipa kodi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika utumishi yaanika wataalamu wake sugu kwa ukiukaji wa maadili kazini. Habari katika ukurasa wa 2. Kausha damu inavyosababisha msongo wa mawazo kukimbia makazi. Habari katika ukurasa wa 17. Naibu Rais Kenya ugua ghafla, kesi yake yasitishwa. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Tuchel aanika mikakati yake England. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Baka ashusha presha Yanga. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni onyo watumishi wa umma wanaokiuka maadili, wapo wanaovaa mavazi yasiyokuwa na staha, wahusika kuchukuliwa hatua. Serikali yasisitiza kulinda maadili ya nchi. Ombi latolewa kwa viongozi wa dini. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti limeandika Tanzania kinara Afrika ajenda ya nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 2. Rais Dr. Samia aagiza kanisa Katoliki lirejeshewe eneo. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Makakala ashusha maagizo kwa askari wapya uhamiaji. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali yaja na mpango uendelezaji wa eneo la Sinza. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika vijiji vyote Pemba kupatiwa umeme. Habari katika ukurasa wa 15. Tanzania ijiandaa kurusha satellite. Habari katika ukurasa wa 2. Bodaboda kusafirisha bure wenye mahitaji maalum kwenda kujiandikisha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Othman, mawakili tumikieni umma, ataka wathamini kazi badala ya biashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Jaji mkuu ahimiza utunzwaji wa vitendea kazi. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali kuongeza kasi usimamizi uchumi wa buluu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Gachagua augua ashindwa kufika mbele ya Senate. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti ya Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo. Majaliwa mifumo ya serikali sasa isomane, wataka Watanzania kwenda kujiandikisha NIDA, asisitiza ujenzi wa chumba cha TEHAMA jijini Dodoma uende kasi, wa Tanzania Wang'ara tuzo za kimataifa. Kongamano la teknolojia chuo cha Tehama kujengwa Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Samia amaliza mgogoro kanisa Katoliki ni uliodumu kwa zaidi ya miaka 30 jijini Arusha, amuru kurejeshewa kwa ardhi yao na milioni 500 mali za kanisa hilo, habari katika ukurasa wa 4. Watu milioni 300 Afrika kutumia nishati safi mwaka 2030, habari katika ukurasa wa 3. Basha kipa kibarua chuo cha kilimo SUA, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Uelekeo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shirika la maendeleo la Afrika lampongeza Samia ni kwa kusukuma mbele gurudumu la maendeleo nchini. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti Uelekeo. Tiba mkoba ya Dr. Samia yaahidi kufanya makubwa, wengi wafikiwa huduma za kibingwa matibabu ya moyo. Gazeti hili limeandika CCM yaitaka Chadema iache kunajisi uchaguzi. Msomi aishauri sheria ya bioteknolojia irekebishwe. Polisi wafyatua risasi kudhibiti waandamanaji. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uelekeo Ijumaa ya leo lenye kusema leo yetu ndiyo kesho yetu. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika ni Kariakoo Derby. Taarifa mbalimbali kuelekea dabi hiyo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele. 2022 mwaka ambao mwamuzi Ramadhani Kayoko aliweka rekodi kwa mechi za dabi za hivi karibuni baada ya kugawa jumla ya kadi za njano 9. 13. Shabalala ndiye mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi za dabi kwa upande wa Simba akiwa na mechi 13. Manula ana mechi 12, Kapombe mechi 11, Chama mechi 11, Yanga Mkude mechi 11, yeye akiwa anakipiga katika klabu ya Yanga. Asilimia 58 asilimia za mechi za dabi ambazo zimetamatika kwa timu moja kushinda bila kuruhusu bao. Hii inaonyesha nguvu ya ulinzi na jinsi mara nyingi timu moja inaweza kutawala mchezo huo. Gazeti limeandika Yanga imeshinda mechi 3 mfululizo dhidi ya Simba katika mashindano yote. Mara ya mwisho kwa wananchi kuibuka na ushindi ilikuwa ni katika mchezo wa ngao ya jamii na bao la Max Nzengeli. Gazeti hili limepambwa na habari picha hapa ikionyesha Fadlu pamoja na Gamondi. Mechi hii itapigwa Jumamosi saa 11 kamili jioni. Gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Ijumaa ni Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Baka safi Kagoma, Mzamiru kuivaa Yanga, viwanja vitatu ligi kuu kuwaka moto. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mkwasa tamba kuiwa Uganda, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jay Melody jukwaa moja na Diamond, habari katika ukurasa 21. Minziro anza kazi, aomba ushirikiano Pamba Jiji, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Simba Sports Club mashabiki wanatudai, ni maneno ya wachezaji waahidi ushindi ili kuwafuta machozi. Baka ashusha presha Yanga, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika majeruhi United yamuumiza Ten Hag, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma. Na gazeti Nipashe linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.